Rais William Ruto ameendeleza kauli ya kutetea mpango mpya wa mamlaka ya afya ya jamii ya SHA, akikariri manufaa yake kwa wananchi. Rais Ruto anasema mpango huo unawajali Wakenya ambao hawana mapato pamoja na wale ambao wana mapato ya chini. Edna Munyei na mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Meni watu wa hapa Taita Taveta.
Akizungumza katika kaunti ya Taita Taveta, Rais Ruto anasema mpango huo pia unatatua utata uliokuwa unakumba bima ya awali ya NHIF. Ruto amewahimiza Wakenya ambao bado hawajajiandikisha na SHA kuhakikisha wanafanya hivyo ili kuweza kunufaika na huduma bora za afya chini ya mpango wa SHA.
Bima tumetengeneza, sheria tumepitisha. Hawa wabunge wametengeneza sheria nne mpya. Sheria tumepitisha, sera tumepanga, kazi imebaki ni moja, wewe mwananchi kujiandikisha, na kujiandikisha ni bure. Sasa jameni bwana, eh? Sasa tunaulizana maswali gani haya? Wewe kazi yako ni gani? Ni moja tu. Kazi yako ni gani? Moja tu, kujiandikisha, kusema mimi mama fulani ama mimi mzee fulani, watoto wangu ni Aisha na huyu mwingine na huyo mwingine. Alafu kuanzia hapo kazi ile imebaki, mimi na gavana na hawa wabunge tunapanga mambo yako ya afya. Tunajua hospitali fulani iko na wananchi kiasi fulani, tafuta wauguzi kiasi fulani. Hospitali fulani kuna wananchi kiasi fulani, panga dawa kiasi fulani.
Rais Ruto vilevile amewataka magavana kuhakikisha wanalipa deni la shilingi bilioni 2 wanayodaiwa na mamlaka ya kusambaza dawa KEMSA ili kuiwezesha mamlaka hiyo kusambaza dawa kwenye serikali za kaunti.
Kujaa sasa ajaze madawa kwa hospitali, ajaze equipment kwa hospitali, ama namna gani? Si namna hiyo? Na mimi nakuuliza mheshimiwa rafiki yangu, nimeongea na mwenyekiti wenu wa baraza la magavana na tumekubaliana ya kwamba county governments, kwa sababu tumewalipa bilioni 60 juzi, county governments watusaidie na bilioni 2 walipe madeni ya KEMSA. Wakilipa madeni ya KEMSA, mimi nitawaongezea bilioni 1.5 ndio madawa ipatikane kwenye mahospitali.
Wakati huo huo, Rais Ruto ameendelea kuhubiri umoja miongoni mwa Wakenya huku akishtumu baadhi ya viongozi wanaoendeleza siasa za kikabila anazosema zinaleta migawanyiko humu nchini.
Nimeketi chini na wabunge wenu, nimeketi chini na ma MC na wa governors wenu, na sote tumekubaliana ya kwamba hatutaki migawanyiko, hatutaki ukabila, hatutaki chuki. Tunataka tuungane ndio tuweze kuwafanyia kazi watu wa taifa la Kenya, wakiwemo watu wa Taita Taveta County. Nauliza nyinyi watu wa Taita Taveta, mnakubaliana na sisi tuungane jameni? Mnasema tuungane na tufanye kazi ya wananchi na tupeleke taifa letu la Kenya mbele.
Nikiripotia Tvmagharibi, jina langu ni Edna Munyeyi.